Nchi hii. Sawa sawa, ndugu zangu, ndugu zangu wa Tanga, ni ajabu iliyoje kwamba kwenye uchaguzi muhimu kama huu chama kikuu cha upinzani nchini hakina mgombea hapa. Chama kinachofuata kwa ukubwa katika nchi hii hakina mgombea hapa. Sio kwa sababu hatukuwa na mgombea, lakini kwa sababu wasiotenda haki wametunyang'anya wagombea wetu. Hakuna mbunge wa Chadema, hakuna mbunge wa ACT Wazalendo. Wameweka vibaraka wao. Tukatae vibaraka wao, tuwakatae na wao wenyewe. Mnanipata? Sasa kabla sijaenda mbali sana, naomba nizungumzie haya ya leo. Leo ilikuwa siku ya kuapisha mawakala. Sheria yetu ya uchaguzi inasema kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuweka wakala, na sheria inasema mawakala wanatakiwa waapishwe na aidha msimamizi wa uchaguzi au wasaidizi wake wale wa kwenye kata. Lakini leo siku nzima imekuwa vurugu kwa sababu tume na watendaji wake wamefanya zoezi la kuapisha mawakala limekuwa gumu ili kuhakikisha kwamba hatupati mawakala. Sasa basi, nasikia hapa wameambiwa baadhi kwamba hamwezi mkawa na mawakala kwa sababu hamna wagombea ubunge au hamna wagombea udiwani. Sheria inasema ukiwa na mgombea urais una haki ya kuwa na wakala. Kwa hiyo niseme tena, nirudie tena, dunia isikie na mwenye masikio asikie. Tume ya Uchaguzi, mtihani wa kwanza wa uchaguzi huru na wa haki ni kuapisha mawakala. Mawakala wetu wasipoapishwa wote, ugomvi utaanzia hapa. Ugomvi unaanzia hapa. Na ndugu zangu wa Tanga, kuanzia sasa mpaka siku ya uchaguzi, kelele iwe kubwa, tuwazongezonge, tuhakikishe mawakala wetu wote wameapishwa. Hatuwezi tukakubali kunyanyaswa kwenye swala ambalo sheria inasema tuna haki. Apisheni mawakala wetu wote, vinginevyo hatutaelewana. Vinginevyo hakutakuwa na uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi kama hakuna mawakala hapa. Na sio kwamba tutarudi nyumbani, sio kwamba tutarudi nyumbani. Hakutakuwa na uchaguzi wa mtu yeyote kwa sababu hatuwezi tukakubali uonevu. Sheria inasema, nirudie, tuna haki ya kupata mawakala na waapishwe. Ni haki, sio fadhila ya Magufuli, sio fadhila ya tume, ni haki yetu ya kisheria. Kama wanataka maneno, hawataki kuapisha mawakala wetu, watayapata hayo maneno. Mchezo figisu figisu hatukubali. Mwenye masikio asikie, mwenye macho aone, mwenye kuelewa na atuelewe. Sasa hilo ni la leo. Ya wiki ijayo. Ya wiki ijayo. Pamoja na kwamba hatuna wagombea ubunge, na waombeni Tanga mkapigie kura madiwani wetu. Kwenye kata ambayo ina diwani wa Chadema mkapige kura ya Chadema. Kwenye kata ambayo ina diwani wa ACT mkapige kura ya diwani wa ACT. Kwenye kata ambayo wako wawili Chadema na ACT, angalieni anayeweza kushinda. Nyie ni watu wenye busara, tumieni busara yenu. Mwenye kushinda, mwenye uwezo wa kushinda, mpeni kura zenu. Msikubali tugawanye kura, tuwe watu wenye akili. Huu ni uchaguzi wa kuondokana na CCM na ikiondoka haitarudi tena. Mnanipata?